Lakini pia kuna karama nyingine ya kuwekea mikono kichwani. Kuweka mikono, kuwekea watu mikono kichwani. Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu anatumia mikono ya watumishi wake kuweka nguvu ya uponyaji. Mungu hana mikono ili aweze kuja kumponya mtu au kumuondoa mtu mahali fulani, anaweza akatumia miguu yako. Atakuwa ndani yako wewe kiwiliwili ndio unampeleka, yeye yuko ndani mwako, si ndio? Nafika kwa wewe ndio Maria eh. Oh, tukae basi. Mungu sasa anaanza kusema baada ya miguu yako kumsababisha afike wapi? Kwa Maria. Marko 16:18 anasemaje? Marko 16:18. Marko 16:18, twende haraka haraka pamoja na Mungu, hatuna muda.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ehe. Ehe.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakila kitu cha
Waniaminio. Ehe. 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 Watashika nyoka. Nyoka ni nguvu zote za shetani. Sasa usimkalie kama nyoka, nyoka kama nyoka huyu anatembea. Nyoka ni nguvu zote za shetani. Maana nini? Watashika hizo nguvu. Haleluya.
Amen.
Imesema na ishara hizi zinaambatana nao waniaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Hiyo ni ishara ya kwanza. Nisikilize wana wa Mungu, dalili ya kwanza ya mvua au dalili ya mvua ni nini? Na ishara maana yake ni nini?
Mawingu.
Dalili. Maana yake ukitaka kuwatambua watu wanaoniamini. Yesu Kristo hapa alikuwa anaambia wanafunzi wake baada ya yeye kufufuka na kuwatokea, akawaambia na ishara hizi, dalili hizi zitatoka kwa wale watakaoniamini. Hajasema itatoka kwa wachungaji, itatoka si kwa wahubiri, ni kwa wanaomwamini. Nisikilize, kuamini ni tendo la kwanza la kuwa raia wa mbinguni. Kuamini ni tendo la kwanza la kuwa raia wa mbinguni. Kama vile inavyosema raia wa Tanzania ni Mtanzania aliyezaliwa Tanzania. Ndivyo hivyo ilivyo katika kuamini. Ukishaamini tu wewe ni raia wa ufalme wa mbinguni, na ile tendo lako la kuamini, ishara hizi zinaonekana ndani mwako.
Amen.
Sasa ndani ya waamini ndio utapata mapadri, ndani ya waamini ndio utapata maaskofu. Hakuna mtu atakayetokea mahali popote from nowhere amesema nyinyi, si ndivyo? Aje aseme mimi ni askofu wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Dar es Salaam. Mtakubali? Mwamini askofu anapatikana ndani ya walioamini. Kwa hiyo daraja la kwanza kabisa la kila Mkristo yote ni kuamini. Sasa hilo daraja la kuamini ndipo linaambiwa ishara hizi zitaambatana na hao waniamini. Maana yake nini? Walionipokea, walionikubali, walionitii mimi. Hilo daraja hilo tu, sio kwamba mpaka awe askofu, sio kwamba mpaka awe mtu fulani, lakini tu tendo la kuamini, dalili hizi zitaonekana ndani mwake. Kwa jina lako atatoa pepo, atasema kwa lugha mpya, atashika nyoka. Maana yake nyoka ni atashika nguvu za giza, uchawi, uganga na ushirikina, atashika. Ngoja niwaambie wana wa Mungu, msifikirie kwamba hawajawahi kutujaribu. Walishatujaribu siku nyingi, na inawezekana hata walishatulisha vyakula vya kichawi, lakini kwa sababu sisi ni waaminio, hatutikiswi na nguvu za giza. Kwa nini tushahakikishiwa na ishara hizi zitaambatana na hao waniaminio? Sema leo ninawatambua na namtamka kila mmoja mmoja hapa. Mapadri wana hekima sana. Wewe sikiliza, wana wa Israeli wakatenda dhambi, wakachonga miungu ya ndama. Mungu akasema, Musa, acha niwaadhibu hawa, nawe nitakufanya kuwa taifa kubwa na nitakufanya mtu mkubwa na nitakuinulia taifa lingine. Angalia Musa anapoenda tena mbele za Mungu, anaanza kulia. Ndivyo anavyotulilia hawa mapadri. Yaani anasema tu Mungu mwache tu. Yamkini kuna siku atakuja kuona neema yako. Kuna siku Mungu utamuokoa tu. Kuna siku Mungu ataongoka tu huyu mtu. Kuna siku yani ndio hawa makuhani, mimi nasema wana mioyo ya ajabu. Mimi sikuwa hivyo. Ndio maana sikuenda upadri. Mimi nafikiri ningekuwa nawataja tu. Haiwezekani mje mniongee usiku afu mimi tena niendelee kukumbuka. Bwana awe nani, awe rohoni mwangu, awe nani? Awe nani wapi? Haleluya. Mimi nakwambia ni kundi kubwa. Tena limekaa kanisani hivi.
Bahati nzuri tunaendesha mkutano, mmoja akajikojolea ndani ya kanisa. Mikojo ikaanza kumtoka hapo.
Sawa kabisa.
Msamehe kwa maneno haya. Mtu mzima. Nikauliza huyu amechanganyikiwa? Hamna. Alianza kulewalewa tu hapo, ibada inaendelea, mahubiri na maombi yanaendelea, mkojo kaanza kutoka. Nafasi akaniambia utaalamu mwingine, kuna utaalamu mwingine ambao alinipanipa, ashukuriwe Mungu. Wanajua wana vitu vingi hawa. Tutakuja kuona hata kesho. Huduma ya unabii wanakuwaga na vitu vingi, wanakaa kimya tu. Hekima yao tu ya uvumilivu. Anakuvumilieni tu, anakuvumilieni tu. Kwa nini? Ni watu wake. Mungu samehe, Mungu samehe. Ni mtu wake. Akiingia kwenye sala zako ni hivyo, kwa sala zao ni hivyo, wanatuombea. Lakini sisi ndio hivyo. Unashinda usiku kucha unakuja kumwangia, alafu asubuhi Baba Roko tumsifu Yesu Kristo.
Umesikia? Unajua umesikia?
Tunamalizia la tatu.